يا بني يا بني يا سنا في مقلتي، أنت أولى في الحشا من مهجتي من ناظري، تسعد القلب الشجيا. أنا أفديك بروحي وبأغلى ما لدي، ما أحيله زمانا.
Almauta musiba, bal Allah subhanahu wa ta'ala kabainisha ndani ya Qur'ani tukufu kuwa mauti, kuwa kifo ni musiba. Wasamahu fil Qur'ani musiba, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala kaita kifo ndani ya Qur'ani kuwa ni musiba. Qala azza man qail fi kitabihi al-karim, in antum darabtum fil ard faasabatkum musibatul maut. Tizameni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hii kifo anakiita kuwa ni msiba.
Nasubire ku Mana gusa. Dawe wa twese uri mw'ijuru, izina ryawe nirininahazwe. Nico ndamwibutsa. Dawe wa twese uri mw'ijuru, izina ryawe nirinahazwe, ubwami bwawe bukwire hose, ibyo ushaka bibe ku isi no mw'ijuru. Uduhe ibyo kurya bidukwiye uyu munsi, uturekurire ibicumuro vyacu nk'uko natwe turekurira abatugiriye nabi, yamara udukiza akabi. Nasubire ku Mana gusa, abe umuntu mwiza. Uyo Hamza aba ariwe wa mbere n'uwa nyuma, aba ariwe ntango n'itsitso, intango n'iherezo. Niyo aba yarishe ahereze ngaho, niyo aba atari bwice akaba Hamza ariwe wa mbere ahereze ngaho. Imana ishaka abantu bayi.
Maka unafika huko Taif kama kilometre 100, 120 mpaka kwenda 150. Taif huko. Alipofika huko watu wote wakagoma kumwamini na wakampiga mawe mji mzima. Thumma raqa bihi abdun, kuna mtumwa akamwonea huruma, akakata mizabibu, akasafisha vizuri, akanyoosha mkono akampa Mtume Muhammad.
Akhbarahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam khabara ma raa, Mtume akamweleza habari ambazo alizoona, kamweleza tokeo mambo yalikuwa ni haya ni haya ni haya. Sikiliza, mzee aligutuka maskini baada ya kusikia faqala lahu Waraqa. Waraqa alivyosikia hiyo habari, mzee akagutuka akasema, hadha namusu alladhi nazzala Allahu ala Musa. Akamwambia basi huyo ambao unasema umemuona ni namus, ni mjumbe, ni malaika wa Allah kama yule yule aliyekuwa akimteremkia Mtume Musa.
Baadhi ya Wakristo wengi na baadhi ya vijana wetu wa Kiislamu wanaushabikia msalaba au wanauvaa kama usanii, lakini hawajui maskini kwamba msalaba unaashiria nini. Msalaba kama nilivyozungumza siku ile, kwanza Yesu haujui.
Alipochelewa.
Sasa kuna bwana mmoja, yeye ni mwenyekiti, mwanakamati wa msikiti. Maanake kuna wanakamati wengine ni wababe kuliko hata imamu. Akisema huyo ndo kasema. Kwa hiyo bwana akafika akaangalia saa, akamwambia jamani, mbona muda wa kuswali tayari, kim swala. Akamwambia yule bwana, akamwambia nimeona kama imamu anatawadha, tumfanyie subira kidogo amalize kutawadha.
Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi Waislamu ni umma bora katika nyumati zote zilizodhihiri ulimwenguni.
Nimesema kim swala, akiuliza mwambie mimi ndo nimesema.
Allahu akbar. Nyinyi Waislamu ni umma bora kuliko nyumati zote zilizodhihirika ulimwenguni. E Mola wetu, kwa nini si tuwe bora kuliko nyumati zote zilizotutangulia? Ni kwa sababu tunavaa kofia za mtobo, tunavaa kanzu za trambla, tunavaa majoho na vilemba. Kwa nini? Ni sifa zipi zinaufanya umma huyu uwe bora kuliko nyumati zote zilizodhihirika ulimwenguni? Allah anaeleza ubora wetu. Waislamu, hutuba yetu ya leo inatukumbusha Waislamu tumeghafilika, tumepoteza sifa za ubora.
Masikitiko yako hapo umekaa na dhikri zako pale umekaa, yakakuathiri haya, ukaahidi Mwenyezi Mungu kuyafanyia kazi, akakunyoshea Mwenyezi Mungu kizazi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazama malezi namna yamepewa umuhimu. Wanazoni wakaeleza ameanza nayo mtume wa umma Muhammadi sallallahu alaihi wasallam mwanzo, kabla hata yule mwenye kulelewa hajapatikana.
Ni laidi ya kufuturu, manake unakula kwanza kabla ya kwenda kusali laidi, au laidi ya kuchinja hauli, unakwenda kusali sasa, utatoka kusali ndio unakuja kuchinja na hizi laidi mbili, ikiwa kama moja katika laidi mbili vitakutana na siku ya Ijumaa ambayo ni laidi ya wiki. Hal tajibu salatu aljumuati ala man hadara salata al-Eid au tajzi'u bi salati al-Eid wa yusalli badala aljum'ati dhuhra? Je, laidi mbili zikikutana ya siku ya Ijumaa na laidi moja itavunja nyingine au itakuwa namna?
Wama adraka ma Lailatul Qadri, na ni kipi kitakujulisha na kukuelewesha huyo usiku wa heshima? Lailatul Qadri, usiku wa heshima, khairun min alf shahri, ni bora, ni bora. Lani jambo lolote ambalo utakalolifanya katika usiku huo, basi malipo yake ni sawasawa, ni mengi na ni bora kuliko amali utakayoifanya muda wa miezi 1000. Sikilizeni Waislamu, huu usiku wa heshima ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoutafuta kwa juhudi kubwa, khairun min alfi shahri, yani manake lolote, ima usiku wa Lailatul Qadri utakapo umebahatikiwa kuwa uko pamoja na wale ambao walioupata, basi kama ulikukuta unafanya dhikri, basi ile dhikri ambayo unayoifanya malipo yake manake ni thawabu ambazo unaandikiwa kama kwamba umefanya dhikri ile muda wa miezi 1000. Pigeni hesabu wasomi, miezi 1000 ni sawasawa na miaka 85.
Wataonana hivi hivi na tutajuana hivi hivi. Na weye na wewe umeingia peponi. Eba, nimepata bahati nimeingia. Yubaswarunahum. Kuna siku watu wataonana. Ninamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi atujalie tuonane ndani ya pepo yake. Hivyo ndugu zangu, nikuulizeni jambo limoja. Hiki kikao mwe mnaona ni raha sio raha? Wale ambao wanaona kama ni raha na wanajisikia kikao kama hiki kumbe kiendelee, na wanaziomba dua mambo kama haya kumbe yawe mara kwa mara tupate raha. Mimi nawaomba wainue mikono. Nikiona mikono midogo basi tunaishia leo. Si wote tunapenda eh?
Waislamu pindi ambapo walipomwona namna gani shekhe anaanza kulia, mara moja na waumini wakaanza kulia pasina kujua, Sababu gani ambayo imemfanya shekhe alie?
Hivi ndugu zangu Waislamu, ndiye vitu vya
Kisha baada ya hapo shekhe alipoona watu wanaanza kulia, aliyazungumza mazungumzo ambayo ndani yake mna hikma, ndani yake mna busara kubwa sana. Ndugu zanguni katika imani, hebu kuweni nami tuyasikie yale mazungumzo ambayo shekhe aliyazungumza pindi ambapo alilia na maamuma zake wakaanza kulia. Akasema kwamba wa ghairu taqiyin ya'muru an-nasa bituqa, na asiyokuwa mcha Mungu anaamrisha watu na kuwafunza watu na kuelekeza watu mambo ya ucha Mungu.
Kumbe Mungu anapenda umoja, umoja ambao umepotea. Kisha akatuwekea uslubu ndani ya Uislamu. Dini yetu ni moja, salamu yetu ni dunia nzima. Muislamu wa Burundi akikutana na Muislamu wa China akimtupia tu salamu alaikum, jue una lugha nzuri, Mshinwa anaitika hata mkishinwa alaikum salam, ni ile ile, imetoka tu mkishinwa, lakini ni ile ile. Kwa hivyo salamu ni hii. Ukiingia ndani ya bisi ukimwona mtu na kakofea, we ipige tu salamu alaikum, alaikum salam, na anakuwa rafiki yako.
Wengine wanaume wanafuturu sigara, hawapo, wanatoa adhana, anaanza kufuturu moshi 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 kwa Allah, Allah anamchukia. Au kahawa, vitu vya moto, anza vitu vya baridi.
Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuhesabu kwamba ni mushrik, manake hakufanya ibada kwa ajili ya Allah, bali alifanya ibada kwa ajili ya Ramadhan. Na unatakiwa kwamba uwe ulifanya ibada kwa ajili ya Ramadhan, na ndio maana utaingia katika wale ambao alisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule ambaye atakayefunga Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi aliyotanguliza. Hivyo basi ndugu zangu, huu ulikuwa tu ni utangulizi, hatutokuwa wazungumzaji wa sana katika siku hii ya leo. Hivyo ninamkaribisha kijana wetu Bwana Ally bin Mabeti aje kutupa naye yale ambayo atakayokuwa katika siku ya leo.
Bismillahi rahmani rahim.
Tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama huwa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila din. Amma ba'du, fa'usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan azza wa jal: ya ayyuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Waheshimiwa watukufu wa Islam, sifa zote kamilifu anazo Allah tabaraka wa taala, mfalme wa wafalme. Salama za Allah tabaraka wa taala ziminikie wa mwisho wa manabii, kipenzi Allah tabaraka wa taala, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Sala hizo na salama ziendee familia yake zake. Sala hizo na salama ziwaendee wote kwa jumla wataofuata mwenendo wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwa wema hadi hiyo siku nzito ya malipo. Nasi tunakuomba ya Allah, tujalie tuwe miongoni mwa hao, Allahumma amin. Waheshimiwa watukufu wa Islam, anasema Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudati, ayyaman ma'dudati, ayyaman ma'dudat. Waheshimiwa watukufu wa Islam, anasema tabaraka wa taala katika kitabu chake tukufu, kitabu kizito, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake: enyi mlioamini, faradhishiwa funga, mmelazimishwa kufunga kama walivyofaradhishiwa ama kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun. Kwa nini ya Allah ulifaradhishia funga? Kwa nini ya Allah walifaradhishiwa kuwa kabla yetu nao wafunge? Waheshimiwa tukufu wa Islam, Allah kufaradhisha saumu tukufu Ramadhani kwa kingine isipokuwa malengo ni sisi tuwe Mungu, la'allakum tattaqun, ili tutafute ucha Mungu, ili tuweze kumcha kweli wa kumcha, ili tuweze kumwogopa Allah kumuogopa, ili tuweze kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kuzitafuta. Kisha anasema ni Allah tabaraka wa taala, ayyaman ma'dudati, ni siku ndogo tu Waislamu, Ramadhani itaondoka. Labda mtu usikeraiki ya kwamba Ramadhani itakawia. Hapana, tulikuwa tabia mwezi mzima,